Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina naitwa Sarafina Leonidas, mtoto wa madhabahu Uzima na Amani. Nina shuhuda mbili kuhusu familia yangu. Kuna kipindi nilienda nyumbani, nilikuja hapa nikatoa ushuhuda. Mdogo wangu alikuwa anaumwa na mama yangu. Mdogo wangu alikuwa ametupiwa majini, yalikuwa yanamkaba, yanamnyonga, yanamnyonya damu, anazimia. Mamangu alikuwa na kitu kinamkata mgongoni. Sasa mamangu akaniambia natakiwa mdogo wangu tumpeleke kwa mganga wamtolee hilo jini, nitoe hela. Nikamwambia mama, mimi sina hela, ila mimi nitakuja huko nyumbani. Akaniambia njoo tuangalie utaratibu wa kufanya. Mimi nilichukua kalenda moja nikapeleka nyumbani, nikachukua na chumvi. Nilipofika mama akaniuliza, kwa hiyo ndio umekuja tupange utaratibu wa kumpeleka mdogo wako, kwa sababu mimi ninauma, lakini kikubwa mdogo wako kwanza tumwangalie. Nikamwambia mama, mimi nimeleta tu kalenda na chumvi, ila mimi sina hela. Akaniambia kwa hiyo tunafanyeje? Nikamwambia mama, atapona kwa sababu hii kalenda nimeileta, atailalia usiku na hii chumvi atailamba. Akaniambia ila nyie mna imani za kipumbavu, kwa hivyo ndio vitakapomponya mwanangu. Nikamwambia yeye. Akaniambia hapana, hawezi akapona, kwa sababu kipindi cha nyuma yalimshika yakawa yanamkaba, baadaye wakampeleka kwa mganga, wakatoa 100,000 ili wamtolee hilo jini, baadaye likarudi. Sasa mama akaniambia kipindi cha nyuma tulimpeleka kwa mganga akapona kabisa, nitaona naona limerudi, kwa hiyo inatakiwa tumrudishe tena, japokuwa huyo baba alipokuwa alishahama, lakini tutamtafuta hivyo hivyo. Nikamwambia mimi mami, hela sina. Kaniambia nenda huku katafuta utapata. Nikamwambia sitaweza kupata. Kwanza nikamwambia mbona atapona tu mama? Akasema hapana. Hiyo siku akalalia kalenda, kalamba na chumvi, tukasali usiku. Tulipoomba usiku, baadaye kaamka vizuri asubuhi, akanisalimia vizuri. Mama akashangaa, amekusalimia? Nikamwambia eh. Baadaye wakaenda shambani, mimi nikabaki nyumbani. Akaniambia unamwangalia, yaani akienda sehemu yoyote unamwangalia, maana yanamshika tu yanamkaba. Nikamwambia sawa. Nikakaa nimekaa nacheza tu vizuri. Tena baadaye akaja, dada, naomba ile chumvi nilambe. Nikampa chumvi kalamba. Mama akaja akasema, hayajamkaba leo? Nikasema hamna bado. Akasema ah. Tumekaa tena usiku umefika, amelalia ile kalenda. Mdogo wangu akasema, mbona dada kama vile inaweza ikachanika vile, au niitoe niiweke hapo pembeni? Nikamwambia utakuwa unailalia hivyo hivyo, hamna kuitoa. Kaniambia sawa. Tumekaa hivyo. Mama naye akaanza kuniambia, lakini toka ulivyokuja sasa hivi najisikia vizuri. Kaniambia kweli mama? Baadaye wakaanza kusema mtumishi amekuja sasa hivi hamna kulalala ovyo ovyo, naona watu mnatembea. Nikasema eh.
Usingempa Yesu makofi ya nguvu zaidi na zaidi.
Baadaye sasa mimi nimetoka huko nyumbani nikaja huku. Nilikuja tu nikatoa ushuhuda, lakini nikawa najua labda yatamkaba. Lakini nimekaa mpaka sasa hivi kila nikipiga simu naambiwa sisi wazima huku nyumbani tunaendelea vizuri.
Wewe pale ulipo, hebu shangilia, ongeza makofi, ongeza vigelegele. Haleluya. Hakuna usiloweza, Yesu. Hakuna usiloweza, Yesu. Hakuna usiloweza, Yesu.
Amen. Malizia ushuhuda wako.
Kwa mpaka sasa hivi nina furaha sana, sina mawazo, sina stress. Hata wakinipigia simu nyumbani siogopi kupokea simu, maana zamani nilikuwa naogopa.